Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, na niliwaonya mapema na bado inazidi kuwaonya Wakenya wale ambao wanasema two term, ya kwamba namna hali ilivyo, situation ya taifa la Kenya, tunapoteza zaidi. Kenya tumekuwa rank dunia mzima, ukijaribu kupiga hesabu ya nchi 100, sisi tuko almost 98. Ndugu yangu, tunapoteza. Cha ajabu yale ambayo imenigusa zaidi kama Mkenya ya kwamba Tanzania uchumi yake inaimarika na uchumi ya Kenya inazidi kuporomoka. Na hii ndio nataka niwaambie Wakenya ya kwamba jambo ambalo tunazungumuza, hatuzungumuzi kwa sababu tunachukia taifa letu, hatuzungumuzi ya kwamba hatutaki Mheshimiwa Rais, lakini Rais William Ruto amelemewa. Ruto yale ambayo anaonekana ya kwamba anajaribu kufanya nzuri ni kulipa madeni na kulipa pending bill. But mambo ya uchumi, ukuaji wa uchumi inazidi kuporomoka. Na hii nataka niambie Wakenya bila kuwadanganya ya kwamba nilisema na bado narudia kwamba Rais Mama Samia Suluhu ni rais bora East Africa, kisha anafuatwa na Rais Paul Kagame, rais wa Rwanda. Na hawa watu ambao wanaorodhesha taifa ya Afrika almost nchi 28, unapata kwamba sisi kama Wakenya tunajikuta ani mahali pabaya. Wakati tunaporomoka, Rais Mama Samia Suluhu anazidi kupandisha uchumi ya taifa la Tanzania. Kisha unapata kwamba wengi wa taifa la Kenya ama wananchi hawapendi maswala ya ukweli na hawafanyi uchunguzi kwa upande ya kibiashara, ukuaji uchumi, rasilimali, kilimo, elimu, afya. Hawa Tanzania hawa wametushinda. Na wametushinda kwa sababu Rais Mama Samia ni rais ambaye anakopa pesa, anawekeza kwa elimu, anawekeza kwa afya, anawekeza kilimo, lakini sisi tuwakopa pesa katika kwenye mashirika ya ukopaji ya pesa, lakini pesa zetu inaingia kwa mfuko ya wanaume, ya kwamba tunakopa Eurobond, kisha Eurobond hii inalipa deni. Ni vigumu sana taifa la Kenya kuenda mbele. Na hii nataka nikwambie Mkenya, iwapo Ruto atachaguliwa kama rais 2027, tarajia Kenya yetu kuporomoka zaidi namna iliporomoka wakati wa Daniel Toroitich arap Moi. Reason why? Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto amelemewa. Wanakopa hela, hela hizi inaporomoka ama inapotea kwa mfuko ya wanaume. Kisha ya ajabu, hebu angalia Rwanda. Hebu angalia Rwanda. Rwanda ukilinganisha Nairobi ni kama inatoshana Nairobi County. Lakini uchumi ama zile pesa ambazo tunasanya kwa siku moja Nairobi County imeshinda pesa ambaye Rwanda inasanya mwaka moja. Tunakopa, yani ile pesa ambayo tunapata Kenya within Nairobi City tunapata 2 point something billion in a day. But unapata ya kwamba Rwanda hawawezi kupata hiyo pesa hata mwezi mmoja. Inamaanisha ile pesa ambayo inapatikana Nairobi within a day inatosha kuendesha serikali ya Rwanda. But unaambiwa kwamba sisi tunazidi kuporomoka. Na Mkenya, nataka nikwambie kitu kimoja. Mheshimiwa Rais William Ruto hana uwezo ya kuendesha Kenya. Rais wetu William Ruto hana uwezo wowote ya kuendesha taifa la Kenya kwa sababu amelemewa. Na amelemewa kwa sababu, hebu angalia nchi 100 ambao wamefanya utafiti globally. Unajua ukiambia globally hiyo ni ulimwengu. Kenya inapatikana namba 98, 98 ranking. Na hii sikudanganyi ndugu yangu. The way vitu ilivyo, angalia namna Pesa ya SHA inaporomoko, inaporwa. Angalia namna wawekezaji wanatoroka taifa la Kenya. Angalia namna ushuru imerundikwa kila mahali, lakini bado haionekani. Wakati Mheshimiwa Rais anapiga kifua akisema kwamba anajenga affordable housing, atapeana nyumba kwa wale watu wasiojiweza, ilhali watu wasiojiweza hawawezi kumudu gharama ya kununua hizi manyumba ya affordable housing. Ndugu yangu Mkenya, wakati Tanzania inapanda kiuchumi, sisi tunaporomoka. Inamaanisha kuna kitu kibaya mahali, kuna kitu kibaya mahali, na ni lazima sisi kama wataifa wa Kenya tuamuke, tuanze kuuliza maswali kwa serikali iliyoko mamlaka, kwa sababu hakuna namna Rwanda inaweza panda kiuchumi, hakuna namna serikali ya Mama Suluhu inapanda kiuchumi na serikali letu inazidi kuporomoka. Inaporomoka kwa sababu wale walio katika kwenye madaraka hawana ajenda ya kufanya uchumi ka Kenya ili marike. Wakati viwanda zinafifia right now, unapata kwamba zile viwanda zote za sukari zinaporomoka, zimechukuliwa, zimewekwa katika kwenye wale wafanyabiashara kibinafsi, lakini bado wakulima wanadai pesa zao. Miwa zinanyauka kwa shamba, zimekatwa katika kwenye kampuni, miwa imenyauka haijapimwa, wanadai malipo zao, lakini tunaambiwa ya kwamba the right channel ambayo tumefuata kuweka hizi kampuni ikuwe katika kwenye mikono ya watu kibinafsi bado zimekwama. Kwa sababu gani? Waliochukua hizi kampuni kupeana katika kwenye private sector hawakukuwa na nia ya kufanya hizi viwanda ifanye kazi. Walikuwa na nia ya kupata mwanya ya kufanya packaging ya sukari kutumia hizi jina hizi makampuni wao wenyewe kuleta sukari Kenya, kisha wafanye branding na hizi jina la hizi kampuni, kisha iuzwe namna wanataka na kampuni zetu zinalala. Tanzania sijawahi sikia mayowe, malalamiko, kilio ya viwanda ya sukari ya Uganda. Sijasikia kilio na mayowe ya viwanda ya sukari ya Tanzania. Sijasikia kilio na mayowe sukari ya Rwanda. Zipo zinafanya kazi, lakini Kenya yetu wanafunganya, imechukuliwa, imewekwa katika kwenye mikono ya marafiki ya serikali, bado haifanyi kazi. Hayo ndiyo vitu ambayo inachangia uchumi ya Kenya inaporomoka, wakati viwanda vyetu hawana uwezo ya kulipa wakulima, hawana uwezo wa kulipa madeni zao. Kisha wale waizi ambao kawaida ambao wamejulikana wanachukua hizi kampuni wanapeana kwa mikono ya hawa watu ambao ni waporaji. Ndugu zangu, Tanzania itazidi kunawiri mbele zetu, taifa la Rwanda itazidi kunawiri, wakati sisi tunapoteza zaidi ya bilioni kama 5 in a day. Tanzania hawapotezi, wanajenga, wanarecover mali ya wananchi na Rwanda. Ndugu yangu Mkenya, mimi nasema na bado narudia, tusiposimama kama wananchi ambao walipa ushuru, serikali ya William Ruto itatuaibisha katika ulimwengu. Corruption everywhere. Idara ya SHA inapoteza. Hakuna namna uchumi inaweza endelea mbele wakati tunapoteza pesa zaidi ya bilioni na mabilioni katika kwenye SHA. Hakuna jinsi uchumi inaweza marika wakati tunapoteza pesa katika kwenye idara ya elimu. Capitation ya education inatumwa katika kwenye shule gushi, haiwezi endelea ndugu yako. Hakuna jinsi tunaweza endelesha taifa la Kenya wakati KRA inazidi kupoteza pesa kwa mikono ya wakora ambao ni wanasiasa wenye wataki kulipa ushuru. Ndugu yangu, East Africa, mimi kama Mkenya natambua taifa ya Tanzania kwa sababu Mama Samia Suluhu ni mama ambayo anajua uongozi ni nini, anatambua taifa lake ya Tanzania inafaa kukua Kiwango gani na kwa njia gani? Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Kama ni mara ya kwanza na kuomba, nipe support ya kusubscribe, like video, comment, share. Mkenya, kazi kwako. Usipo simama kidete kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu ya Kenya, tunaenda kupoteza namna Bangladesh wamepoteza. Kenya sasa hivi tunaorodheshwa na nchi kama Bangladesh, ni aibu. Angola, nchi ambao walikuwa na vita, ni aibu sana. Tafakari ya babu Mkenya, sio sikia la mguu na vujika mguu, na imetukuta na kitaturamba.